Kafanye kazi yao, maana hiyo ni kazi ya Mungu. Mimi mwenyekiti wa taifa nataka niwaambieni, kama kuna mtu amejichoka, amekosa magonjwa ya kumuua, anatafuta sababu ya kufa, afanye vurugu siku ya uchaguzi. Umeelewa vizuri eh? Yaani nasema hivi, kama wewe umetafuta magonjwa yote ya kukuua umekosa, umejinyonga imeshindikana, umejiweka barabarani magari yanakukwepa ya kugongi, sasa wewe fanya vurugu kwenye uchaguzi tukupeleke ahera haraka. Umeelewa vizuri eh? CCM hii sio ile, hatucheki na mjinga. Mmenisikia vizuri viongozi wa CCM? Hatucheki na mjinga. Watu wakapige kura, wapige kura kwa amani, warudi nyumbani. Tumsubiri Jenita atangazwe. Akishatangazwa, mama dereva Babili anatupigia ngoma, wewe mambo yananyoka, au sio? Kama una mtoto, una kijana wako, una ndugu yako ana mipango hiyo, mwambie, tuambie na mazishi yako yawe saa ngapi. Nimetoka Dar es Salaam, nimefika mpaka hapa kuja kuwaambia ili msije mkalaumu mtu. Wewe mtume mtoto wako huyo akwende huko kwenye vichochoro au akamate wana CCM, si wafanye vurugu, wafanye nini? Nakwambia hivi, akishafanya akakuhadithia, mwambie sasa baba, awepo paroko gani kuendesha misa yako? Mwambie kabisa. Hatuwezi kumwacha. Mwenyekiti wa vijana, sisi sio vijana biskuti. Sisi ndio walinzi wa chama hiki.
Bila shaka umemsikia huyu ndugu James, ndugu wa CCM, kauli aliyoitumia ya kusema ya kwamba kama kuna mtu amechoka, ametafuta njia kadha wa kadha ya kufa, hajapata kufa, lakini anatafuta njia nyingine ya kufa, aje aende akavuruge uchaguzi. Lakini mimi najiuliza swali kwamba Tanzania kwetu hapa hivi sisi hatunaga mazingira kama hayo ya kuweza kuvuruga uchaguzi, na wala hizo tabia hatuna. Lakini kwa ndugu, kauli aliyotumia ni kauli moja ya utata, ni kauli moja ya kishujaa, ni kauli moja ya kishujaa sana. Kama umeweza kumsikiliza vizuri kwa makini, yani ni kauli moja ya kishujaa. Lakini basi mimi nasema labda ndugu hao wanakuwa wakiishi kwa kujisahau sana katika ulimwengu huu. Lakini basi moja kwa moja niende nikakusomea katika kitabu cha Yeremia na ile sura ya 9, alafu baadaye nitarudi tena nikakuchambulie ili ujue kwamba hawa watu inatakiwa tuishi maisha namna gani, ama baada, maana hawa wameshatenda mabaya mengi, lakini wanakaa wanaona itoshi, kwamba wanaona waongeze tatizo lingine, wanaona kuzuia tatizo ni kuongeza tatizo, wakijua kwamba ndio njia pekee ya kuweza kusaidia. Lakini moja kwa moja ngoja nikusomee katika kitabu cha Yeremia sura ya 9 na ule mstari wa kwanza. Laiti kichwa changu kingekuwa maji na macho yangu kuwa chemichemi ya machozi, ili nipate kulia mchana na usiku kwa ajili yao waliouawa wa binti ya watu wangu. Laiti ningekuwa na mahali pa kukaa jangwani, kibanda cha wasafiri, nipate kuacha watu wangu na kuondoka kwao, maana wao ni wazinzi wote, pia mkutano wa watu wenye hiana, hupenda ulimi wao kana kwamba ni upinde, ili kusema uongo, nao wamepata nguvu katika nchi, si katika uaminifu. Maana huendelea toka ubaya hata ubaya, wala hawanijui mimi, asema Bwana. Jihadharini kila mtu na jirani yake, wala msimtumaini ndugu awaye yote, maana kila ndugu atachongea na kila jirani mtu jirani, kila jirani atakwenda huko na huko na kusingizia, nao watadanganya kila mtu jirani yake, wala hawatasema kweli. Wamezoeza ulimi wao kusema uongo, kujizofisha ili kutenda uovu. Makao yao ya Katikati ya hadha kwa hadha, wanakataa kunijua mimi, asema Bwana. Basi bila shaka umesikia, na pia nitakuongezea, kuna andiko moja hapa hivi, kuna andiko lingine hapa hivi katika kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 4 na mstari wa 22. Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda ubaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Bila shaka umesikia kwamba watu wangu ni wajinga ama ni wapumbavu, hawajui kutenda mema. Wao kila wakikaa ni kuwaza mabaya. Kwa mfano, hii kauli hii huyu ndugu wa CCM aliyoitumia kwamba hiyo siku mtu akija kuenda katika kwenye uchaguzi kuharibu, kuvuruga uchaguzi, hiyo siku huyo mtu aulize kwamba na kaburi yake itakuwa na mazishi yake itakuwa ni muda saa ngapi. Unaona hiyo kauli aliyoitumia, ina maana kwamba ni watu wanaokaa kwa kuwaza ubaya, yaani mioyo yao imejaa kwa kuwaza ubaya, na siku zote lile uliolibeba, kile ulichokibeba katika moyo wako ndicho kinachokutoka kinywani. Kwa hiyo hawa wamekaa ni kuwaza ubaya, kuumiza watu, kuweza kuua watu, na ndio maana unaona ndugu wengi wakiwa wakipotea katika mazingira tatanishi, mazingira ambayo sio mazuri. Lakini pia tukisema, hata mimi hapa hivi unavyoona nasema, mimi ni mtu ambaye nimeutoa moyo wangu kuwa dhabihu mbele za Mungu. Hata kama kwamba mimi nikiwawa katika kweli, katika kutetea watu, mtu wa Mungu, mimi hiyo haina shida. Najua ni hatari, najua ni hatari, ila nasema nimetoa moyo wangu kuwa dhabihu kwa watu ambao wataweza kuonewa, kwa watu ambao wanauawa bila kuwa na sababu. Sasa niseme kwamba ni watu ambao wanakaa kuwaza mabaya, hawajui kutenda mema, hawawazi vitu ambavyo vinaleta taswira nzuri katika jamii. Yaani ni watu ambao wanakaa wakiwaza mabaya kwamba pale hivi yule anaongea hivi, ngoja tumteke. Lakini wangekuwa wanatusikiliza sisi watu wa Mungu tunasema nini, hawa wasingefika huku. Na ndio maana naona kwamba njia pekee ya kuweza kuondoa ubaya ama ya kuweza kujificha ili wasigundulike kwamba hawa wanatenda ubaya, wanaona kwamba huyu aliyeongea hivi, huyu njia pekee ni ya kuweza kumzimisha. Lakini kumbe hawajui kwamba wataweza kaumiza watu, wataweza kaua watu, wataweza kateka watu, lakini bado kuna watu tutainuka na kupiga kelele, kwa sababu tutawaambia kwamba hiki kitu ni hapana, hiki mnachokifanya kwa kuonea watu, kwa kuumiza watu, kwa kuteka watu, hiki kitu ni hapana. Tutawakataa na tutawapinga kweli. Lakini ngoja nikuongezee, kuna andiko lingine hapa hivi katika kitabu cha Warumi, katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza na mstari wa 28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Na ngoja nirudie. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika ufahamu zao, Mungu aliwaacha wafate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Unaona, kumbe inaonekana kwamba hawa ndugu wamepungukiwa na kitu ambacho kinaitwa nguvu ya Mungu, wamepungukiwa na Mungu, wanahitaji kupata msaada wa Mungu, na ndio maana naona kwamba wanatumia akili zao kwa kuongoza. Acha niwaambie watu wa Mungu, hamwezi mkaongoza nchi kwa kutumia ufahamu wenu, lazima itawashinda tu. Lakini natakiwa mumrudie Mungu na kuweza kukiri makosa yenu mliyofanya. Simameni kama mlivyokuwa mkitenda ubaya, mlivyokuwa mkisema kwamba muna nguvu ya kuweza Watu, mna nguvu ya kuweza kuteka watu, mna nguvu ya kuweza kuua watu. Simameni mkatubu, mseme sisi tulishaua watu wengi, sasa tumeamua kumrudia Mungu, tumeamua kumrudia Mungu, na Mungu anasema kwamba njoni tusemezane, mmeshatubu, njoni tusemezane. Lakini mnakuwa na mioyo migumu. Acheni niwaambie kwamba hii njia mnaitumia sio njia sahihi. Ipo njia ambayo kwamba mkipita hii njia hamtakuwa na majuto. Hivi ni mtu aina gani anayewaza kuua tu na anaona kabisa, anaongea, anaona ni sifa kabisa, anaona ni sifa kabisa, ameridhika kabisa. Acheni ubaya wa namna hii. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha waufate akili zao. Kwa hiyo nyinyi mumeshindwa kumfata Mungu, mmekataa maagizo ya Mungu, mumeamua kutumia akili zenu. Ndio maana mnakaa, mumekaa, mumejana kwenye mioyo yenu, mmejana na mambo mabaya, mambo ya kuua watu, mambo ya kuumiza watu, kuteka watu. Acheni kutumia hiyo njia. Ipo njia iliyo njema kabisa ambayo kabisa mkiweza kurudia hapa hivi mkamrudia Mungu wenu, hamtafanya hayo wala hamtaweza kuendesha nchi kwa kutumia akili zenu. Na ndio maana mnaona kitu kidogo mmekaa mioyo yenu ina hofu. Na siku zote mtu mbaya moyo wake umejaa, umekaa umejaa majuto, umejaa kuumiza watu wengine. Unajua kwamba ndio njia pekee ya kuweza kutatua tatizo, kumbe hujui, unazidi kuongeza tatizo. Sasa kama huyu ndugu anavyosimama anasema kwamba kama kuna mtu ambaye ametafuta kufa, ameenda mpaka kwenye mabarabara kulala ili auawe, hajafa, ameenda kujinyonga, hajafa, anatafuta sehemu ya kufa, akija hapa hivi sisi hatutamwacha, hatutamwacha. Ina maana kwamba mtamuua, ina maana kwamba mtamuua. Mnaona mioyo yenu imebeba kitu gani? Na hapo hapo nasema kwamba CCM hii sio ile ya zamani. Kwa hiyo CCM ya zamani huenda ilikuwa haiui. CCM ambayo Nyerere ameiacha ilikuwa sio hii kweli. Kwa hiyo CCM ya sasa hivi ni kuweza kuumiza watu, kuua watu, imeshajiweka hadharani kabisa.